Ile remix ilivyokuwa nilikuwa na Konde kwenye gari. Of course, wakati imetoka, kwa sababu ndo nyimbo ambayo ya kwanza tukuipromote kutoka kwenye Afro East. Sasa watu wakawa wanajirekodi wanaimba, tukaona kama wengine unaona anachana kwenye beats. Kwa hiyo ilikuwa ni kama challenge hivi, yani watu kama tukaona, ah, mbona kama tufanye challenge wakati tuna promote ngoma, and ikaja issue kwa nini baadaye ya kufanya kwa mfano unafikiria kwenye beat kama akifanya Darasa ataongea nini kwenye hii nyimbo, akifanya Nay wa Mitego atazungumza nini kwenye hii nyimbo. Sasa hawa ni wasanii wakubwa ambao ni brandi, unaelewa, wana mashabiki wengi sana. Hawa washabiki kwetu sisi bado ni mtaji, hatuwezi kuifanya kama challenge tu post clip to Instagram. Kwa hiyo tufanye official. So tukawa tunaangalia mbao wasanii gani bado tunamtumia beat chorus, unajua tunamtumia bwana, fanya, tunaomba verse, tunaomba verse, tunaomba verse. Kuna ambao labda walichelewa kidogo kulingana na timing. Mtu ambaye mimi kama mimi nilitamani kama Mwana FA awepo, lakini ndo alikuwa karantini kwa sababu ya mambo ya corona. So hawezi mtu yuko karantini anamwambia mwana tunataka verse, unajua ni ngumu sana. Lakini kwa sababu mimi kama mimi personally, so mimi si niko karibu labda na Harmonize, naweza nikamshauri mwanangu tungempata fulani ingekuwa noma, umeelewa? Ningetamani kwamba Mwana FA afanye kwa sababu ni mmoja ya msanii ambao mimi namwamini kwenye kuandika na anajua vizuri kuwazungumzia mapenzi au kuwazungumzia wanawake kwenye uandishi wake. So nitamani kama afu ni msanii fulani ambaye anazungumza vizuri Kiswahili, yani akiimba na rap Kiswahili kabisa, ana Uswahili fulani anauweka ndani ambao una taste tofauti. So nitamani awepo na nitaka ku flow ya Jmo, lakini time zake yani kidogo tuko na haraka afu yeye akawa hajachoko.
Okay, kwa nini mlimtoa Nay wa Mitego kwenye video?
Yes. No, Nay wa Mitego kumtoa kwenye video si kwamba tulikuwa tuna, ilikuwa ni short, tulikuwa tuna haraka ya kuitoa kwa sababu tulikuwa tuna plani za Ibra pia. Kwa hiyo sichelewe. So si kwamba tulikuwa tuna shoot, yeye alikuwa na dharura akutokea location, lakini audio kwa sababu audio imetoka leo, video tulikuwa tuna shoot kesho siku hiyo tukishoot. Kwa hiyo yeye alikuwa na shughuli nyingine akawa amechelewa kufika location kwa sababu sisi tumeshoot hadi karibia saa 11, afu baada ya pale tulikuwa tunaenda kushoot video ya Ibra ni sawa, tunasafiri kidogo nje ya mji, kwa hiyo tusingeweza tena kusubiri zaidi, lakini ya plan ilikuwepo, hadi set yake kabisa ilikuwa ishatengenezwa.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Biskiki, pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Biskiki TZ. Pia usisahau kumfollow Ghost wa Biskiki, anatumia jina la Six Swags ndani ya Instagram.